Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mwanafamilia wa Mbengo TV, bado tupo nyumbani kwa Mzee Abduli. Sasa hapa nipo na watu wengi sana. Nipo na shangazi, huyu pia ni mtu wa karibu sana na Mzee Abduli, lakini pia bila shaka atakuwa anamfahamu vizuri Nasibu. Sasa tutakwenda kuyajua mambo mawili matatu kutoka kwa shangazi. Shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Sijambo, habari yako?
Nashukuru Mungu.
Kwanza kabisa nataka turudi nyuma, wewe unamfahamu vipi Nasibu Abduli?
Mimi namfahamu Nasibu Abduli kama mtoto wa mzee Abduli. Sasa nashangaa sana mwanamke mwenzangu anavyomfundisha mtoto maneno mabaya kumkana mzazi wake. Mimi ni mwanamke ambaye niko kwenye ndoa na pia nilizaliwa na mwanamume. Pia labda tulishawahi kutelekezwa huko na wazazi, lakini hatukuweza kumdharau mzazi wetu wa kiume. Sisi tunamtambua huyu ni mzee Abduli ambaye baba yake na Diamond. Sasa leo mwanamke mwenzetu anavokaa kwenye vyombo vya habari na kumuongelea huyu mzee vibaya, sisi kama wanawake imetugusa. Imetugusa kwa namna moja au nyingine. Sisi ni wazazi na tunapobeba mimba tunajua moja kwa moja hii mimba ya mtu fulani. Japo kutakuwa na wajomba na nini wa kukusaidia, lakini unajua kabisa huyu mtoto ni wa fulani, na ndio maana hata yeye akampa jina la Abduli. Babake akamwita Diamond huyo Nasibu Abduli, kwa maana anahakikisha huyu ni baba yake. Sasa leo tunashangaa, sijui ni pesa ama ni kitu gani, lakini yote ya kupita, tutabaki kuwa sisi ni wazazi na hawa ni watoto wetu. Haina haja kuwapotosha watoto wetu. Tuna leo na kesho. Sisi sasa hivi ni wazima, lakini baadaye kuna umauti utatufikia. Sasa watoto tunaweka kwenye fungu gani? Alafu isitoshe huyu mtoto keshakuwa jina lake liko kimataifa. Unapoanza kumchanganya, kumuitia baba wengine, kwa kweli haipendezi. Kama mimi naongea kama mzazi, na hayo mambo ni yetu kweli, anatukuta na tunayafanyia kazi, lakini siwezi kumpotosha mtoto kwa babake hata siku moja. Mwanamke mwenzangu kakosea.
Okay, kwa namna ambayo Bi Sandra pamoja na Nasibu mwenyewe, namna ambayo wametumia kuongea kwamba huyu si baba yake mzazi, unahisi ni njia gani ambayo ingetumika kulizungumza hilo jambo?
Kwa uhakika hasa mimi siwezi kusema kwa ipi njia gani itakayotumika, kwa sababu ni babake. Sisi ni wamama, tunajua siri ya watoto. Kwa hiyo nitakapompa mtoto wangu moja kwa moja jina la yule mtu ndo baba yake. Hao wengine watu wa kupita. Tunaomba mwanamke mwenzetu awe vizuri, asimpotoshe mtoto. Asimpotoshe mtoto kama mtoto.
Okay, labda kwa wakati huu bila shaka Nasibu pia na yeye atakuwa anaona haya mahojiano ambayo tunayafanya. Unaweza kumwambia neno gani? Mpe neno lolote Nasibu.
Napenda kumwambia mtoto wetu Nasibu, hii ni dunia tu tunapita. Awe baba mzazi, awe baba ni mlezi, wote ni wazazi. Kama walikulea naye alitumia mfuko wake, lazima na sisi tuna wajibu wa kulea wazazi wetu. Awe mzazi, awe mlezi, awe mjomba, awe shangazi. Kwa kweli kama takana kumlea mzazi wake, awe wa kambo au mlezi awe mzazi, sio vizuri. Sio vizuri. Sisi wenyewe tunalea hadi majirani zetu. Kwani ni wazazi wetu? Ni majirani, lakini ni watu wazima kama wazazi wetu, lazima tuwahudumie. Japo hatuna kikubwa, kidogo tutawapa. Nashangaa mwanangu Nasibu anavotoka nje ya mstari. Napenda kumwambia Nasibu, kwanza mimi ni kipenzi cha, nampenda sana huyu mtoto. Sana, na ananifurahisha. Napenda arudi kwa Mwenyezi Mungu na akumbuke mzazi yote ni mzazi, awe amemzaa kutoka kwenye kiuno chake au kamlea, wote ni wazazi. Napenda kumwambia hilo.
Okay. Kwa namna ambayo kipindi cha nyuma Nasibu alikuwa haonyeshi ushirikiano kwa Mzee Abduli, ulishawahi kuhisi labda mwisho itatokea kuonekana kama sio baba yake mzazi?
Sijawahi kuhisi kama itatokea hivi, kwa sababu mimi ninavyojua Nasibu ni mdogo. Kwa hiyo katika ujana kuna mambo mengi. Unaweza ukakaa nao ndani wazazi wako wote wawili na pia usiwasamini kwa sababu ya ujana. Lakini sasa hivi keshakuwa na yeye na watoto, lazima ule uzazi umemwingia, aangalie wazazi wake.
Pande zote mbili.
Okay, bado tupo na mzee Abdul Juma. Mzee, tunataka neno la mwisho, mwambie kitu chochote Nasibu Abduli kwa wakati huu.
Nasibu mimi kama Nasibu nasema tu nimefurahi kwa kunikumbuka na kunielewa kama mimi ni baba yako wa kukulea na niko katika mwelekeo na mimi nimekubali. Ila elewa kwamba tangu mwanzo hujawahi kutumia Nyange mpaka unapopata faida yako na mwelekeo wako. Ila mimi sina la kukunja na kukunjulia. Mungu akubariki na imani hivyo vitu utaweza kufa navyo ukazikwa navyo. Ila kaa navyo tu na wakati wako na muda wako, familia yako iendelee kuwa na maisha mema, usiathirike. Kwa sababu ukiathirika mimi nitabaki bado kusemwa na kuchekwa. Mimi nibaki kuwa kama mtoto wako na mimi nibaki kama baba yako. Nimeshukuru tu. Kikubwa mimi nimwachia Mwenyezi Mungu akubariki katika shughuli zako zote, akufungulie neema na kheri. Ila sina la kuzungumza. Kuna watu wa pembeni wana nafsi zao wanahitaji kuzungumza, tuwasikilize, lakini mimi nimemaliza hapo. Mungu akubariki sana katika pilika zako zote za kimaisha. Ya kuzungumza. Ila tu mimi nazungumza kama mimi. Sihitaji msaada wake. Sina haja ya msaada wake. Tapata msaada kwa watoto wangu yalojitokeza wa nchi wa nje na ndani ya nchi ya nje. Tapokea kwa roho moja. Yeye sio Mungu. Maisha yangu hajawahi kunisaidia chochote. Ni maisha yangu kama maisha yangu. Hajawahi kunipa support aina yote. Zaidi kitendo ambacho nilivyoenda siku ile katika station yake nikafungua na kunipa kitanda ilinisaidia. Nimesema kama nimeenda kwa Bakhresa kuomba msaada, basi naye nifanye hivyo, lakini hakuwa na kiwango cho baki. Ila Nasibu ana adabu. Katamka katika television sijapenda. Ila kweli nimejua kwamba yule yuko na mama yake, afu yule karogo na mama yake. Kweli hapo nimejua. Itakia nifuate mimi kama baba. Baba imetokea hivi, kaza bin kaza, baba tuyaacha, tufanye hivi, twende hivi. Lakini anajinadi kutokana na pesa. Anaweza kunisaidia mimi. Sijui mama yake aliongea, mimi nasema sihitaji hela yake na sinipe hata senti tano. Na hata nikifa sije kunizika. Na tangu kunizika nitafaiziwa nikiwa kama Muislamu, hata kama Mkristo, watu watanisaidia. Yeye sio kama yetu tajiri aliyokuwepo tu. Kuna matajiri wengi waliokuwepo na Shia. Ila anazungumza kwa kudra ya Mwenyezi Mungu na Allah mwenyewe, na kamera yako naichukua hii. Namwachia Allah ni mabarika kila kitu aliyokitenda yeye. Basi na yeye alivyokaa naye na mama yake. Sina la kuongea zaidi ya Mwenyezi Mungu, nimemwachia peke yake. Mungu achaitwe Mungu. Na mtihani uliopata mwaka mpya, nashukuru kwa Allah yote, nasema alhamdulillah rabbil alamin. Sina la kuongea zaidi ya hilo.
Ya, pole sana mzee Abduli. Pia kuna maswali mawili ambayo Watanzania wanatamani uyatolee ufafanuzi, uyajibu. Katika mahojiano ambayo aliyafanya Nasibu, alisema kwamba kuna kipindi ambacho wewe ulikuwa unaumwa. Walipokuja kukutembelea